Karibu sana ewe mtazamaji wa Azam TV kwa ujumla wake na channel zetu hizi, lakini kubwa zaidi ni kualika wewe mwanamichezo ambaye upo tayari kujifunza zaidi sheria mbalimbali za michezo kupitia matukio ya kimichezo ambayo yamepigwa kwa wiki hapa. Tuna mechi mbili ambazo tutazitazama kupitia Kipyenga cha Mwisho. Mimi ni Gilbert Johannes, lakini nipo na Osman Kazi, mwamuzi wa zamani mwenye beji ya FIFA, ambaye yeye atakuwa jukumu lake kutupitisha kwenye matukio na kutolea ufafanuzi kwa baadhi ya matukio ambayo yamekuwa na utata na yamekuwa yamezua mjadala kwenye mitandao ya kijamii na watu wakiwa wakijiuliza lile goli sio goli, kitu gani ambacho waamuzi wamekifanya. Basi hapa ndio sehemu sahihi ya wewe kujua yote hayo. Nikualike na Osman Kazi, acha nimsalimie. Bwana salamu, habari yako bwana?
Mbona msisitizo kaka?
Sina kusalimia au?
Mbona eh? Si unaweza kusema kazi salama?
Kwani salamu wewe ukiwa unamsalimia mtu unafanyaje?
Si unaweza kusema kazi salama?
Si hata salama kazi.
Sasa namna hii sikuelewi. Sikuelewi namna hii.
Kwa nini sasa hivi uelewe kitu gani kigumu? Si kiganja tu hiki, habari kazi.
Yani ukipiga namna hii uso wako siuone sawa sawa. Wewe piga tu hivi, piga tu hivi.
Kuna mwanamieleka yule anaitwa John Cena, yeye alikuwa akimtandika mtu anafanya hivi. Yaani wewe huwezi kumuona, yani huwezi kwa lolote.
Asionekane.
Kwa hiyo mimi nakusalimia hivi lakini sio hivi, nimekusalimia habari kazi.
Sio bure, kuna jambo. Wewe sio bure.
Hilo la kwako sasa.
Wewe kuna jambo.
Bwana kazi vipi kwanza?
Alhamdulillah, salama.
Kwema.
Leta habari.
Safi. Kuna
Umerudi tena? Umerudi tena Sheikh?
Mimi ukinialika nafika shehe wangu. Kipindi chenyewe Kipyenga, sheria mbalimbali.
Bwana, niliangalia ratiba iliyotolewa na Philip Cyprian wiki hii. Nikasema mimi mambo ya kukimbizana siku ya Alhamis mimi siwezi. Bwana Gilbert ye, Alhamis tuko pamoja.
Wapi bwana?
Kwa sababu hapa kila nikiona dalili hapa Ahmed Hassan ashapelekwa sijui wapi, Ahmed Ali sijui yuko wapi. Kwa hiyo
Unajua ndio uzuri kwamba kuna Azam TV na hazina ya vijana wengi, watu wengi, na kila mmoja anakuwa ana uwezo wa kufanya kazi zaidi ya moja.
sana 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 sana.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi tu. Kipyenga cha mwisho utamkuta Ahmed Hassan, Ahmed Ali, na wengine wengi tu ambao wanasimama kwenye jukwaa hili.
Bwana, hebu nikuulize swali moja.
Kwenye
Yule anko wenu unajua mimi ananichanganya sana eh?
kama nitaweza kulijibu lakini.
Anko wenu Charles Hillary.
Anko nani? Kwa nini?
Mimi ananichanganya sana.
Mkwanga akafanyaje?
Ngoja ngoja nikuonyeshe kitu hapa ameni.
Sasa nionyesha na watazamaji na wenyewe pia wanataka kuona au wanataka kutusomea. Maana kuna kunionyesha na kusoma.
Vyovyote vile.
Unafanyaje wewe hapo?
Bwana kanitumia clip moja hapa.
Inasemaje?
Bwana acha tu.
Inazungumzia nini?
Referee anapita sehemu hivi, au sivyo?
Aha.
Alafu jamaa wakampa simu hapa.
Wakampa.
Walimpa simu, wakampa simu.
Wakampasia. Hiyo ni simu au ilikuwa nini?
Shika basi, Ndio naondoka zangu hivyo.
Aha. Akawa anataka
Nikamwambia, babu vipi babu, mbona sikuelewi?
ila kuaje? Au akawa anataka kufafanua hapo.
Tuache hivyo hivyo.
Sema referee na wenyewe wana mitihani sana wakati mwingine.
Tuna mitihani mingi sana kaka, tuwe wa kweli.
Kwa kiasi kikubwa. Bwana, wiki hii kuna michezo ambayo imepigwa. Kuna mchezo ambao uliwakutanisha Mwadui pamoja na JKT Tanzania, lakini kuna mchezo pia ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Mkapa, Young Africans wakicheza na KMC. Michezo yote hii miwili kuna matukio ambayo tunayajadili hapa. Na moja kwa moja kazi tuanze kwenye michezo hii, lakini tukianza na mchezo wa Mwadui na JKT Tanzania, kuna matukio ya penati ambayo yaliamriwa. Sasa tuanze kwa tafsiri ilikuwa
Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa na matukio mengi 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 mno. Mengi mno. Na nilivyokuwa naandaa kipindi hapa, kwanza siku ya mechi tu nikawatania hapa wakina Kamwe, Ahmed Ali walikuwa kwenye build up ya mechi hii. Nikawaambia natamani kipenga nikirekodi leo hii kutokana na wingi ya matukio yaliyokuwepo pale.
Wa matukio. Hiyo ni tukio la penalty na Mwadui. Aha.
Twende nayo hiyo.
Sawa. Mpira umepigwa. Baada ya hapo mwamuzi kafunika. Hiyo hapo. Umepigwa, mkono uko wapi? Mkono upo kwenye natural position au uliongeza upana wake? Kwa mimi hapa nasubiri sasa kazi anielekeze kwa ukaribu kwa marudio ya picha. Twende kwenye tukio hilo ambalo lilileta goli kwa upande wa
Mwadui.
Mwadui.
Nimependa confidence ya mwamuzi.
Kwa nini? Kitu gani ambacho kimeonyesha kwamba kuna confidence au uimara wake kwa wapi?
Angalia nafasi yake alipo hapo. Sawa. Alafu angalia sehemu tukio lilipotokea. Sawa.
Sawa.
Ana clear sight kabisa hapa, anaona kabisa kwamba mpira jinsi ulivyopigwa, defender kanyanyua mkono kwenda juu, au sivyo? Na concentration yake ipo, au sivyo?
Kwenye tukio.
Concentration yake moja kwa moja ipo kwa sehemu mpira ulipo. Hiyo ndio silaha kubwa ya mwamuzi kuweza kuhukumu foul. Silaha kubwa ya mwamuzi ndio hiyo, kwamba concentration yake yalikuwa pale pale.
Sawa.
Sasa baada ya kuona, unaona moja kwa moja ame spot kwenye penalty, alafu anaenda pale, hababaiki, ametulia hata kidogo bana, hiyo ni penalty, wekeni hapo.
Hakuwa na kigugumizi kwenye maamuzi yake.
Sasa tujitosheleze kwamba kweli penalty, alichokiona mwamuzi sahihi.
Hiyo haina ubishi kazi. Hiyo haina ubishi. Hiyo ni penalty.
Kaongeza size ya mwili, hajaongeza size ya mwili.
Kaongeza mkono, hiyo sio eneo lake kwa sababu kautoa, kainua mikono yake akawa kama anajiziba. Na sijui kwa nini aliamua kufanya hivi. Aliamua kufanya hivi beki wa JKT kwa sababu mpira huyu anasema wakati mwingine kwa kuna namna nyingine yoyote ambayo angeweza kufanya, kwa sababu kuinua kwake mkono ndio sababu sasa ya yeye kutanua au ule mpira kumgusa kwenye mkono na mwamuzi akaamua kuweka pigo la penalty, lakini vinginevyo ingekuwa kawaida. Na ndio maana ukiwa beki kazi unashauriwa kuna namna ya kwenda kukaba, kwa sababu kuna hatari kama hizo. Ndio kuna mikono yako utaweka nyuma, eh? Lakini sasa ukiwa unajificha
Gilbert, pumua, pumua kaka, umeiva, umeiva.
kashesh. Nimefanyaje?
Unajua nimebaki hapa kimya, nataka nikusikilize.
Lakini nimepatia.
Umepatia kaka, umepatia, uko sahihi kabisa.
Yani hapo nimepiga jukumu la urefa, nimepiga jukumu la ukocha hapo. Vitu vyote viwili.
Kwa hiyo hapa kinachofanya hii kitu ihukumiwe ni kwamba alipo inama kutoka kucheza ule mpira kaongeza mkono.
Alikuwa anajificha.
Yes, mkono ameunyanyua. Kwa hiyo kuongeza huu mkono ina maana umekuza size ya mwili wako, kwa sababu mwili ulitakiwa kuisha usawa wa uso, au sivyo?
Sawa.
Yeye katanua tena mkono ambayo mpira unagonga, au sivyo? Mpira unagonga hapo na kubadilisha mwelekeo. Kwa hiyo ilikuwa a deliberate handball situation na penalty ilikuwa sahihi kabisa.
Sawa, tumeanza tukio la penalty. Kuna penalty nyingine pia ambayo ilipatikana ya Mwadui na yenyewe pia tuijadili. Ilikuwa namna gani? Ilikuwa ni penalty kweli kweli ama kulikuwa kuna upepesaji macho kwa mwamuzi? Hiyo hapo hapo. Defender yuko nyuma, inanipa ugumu ya okay. Hiyo hapo.
Inakupa ugumu
Tuone.
Sheikh, inakupa ugumu wa kitu gani
Hebu iweke tena. Nataka mpira wakati unaanza kutoka kule. Wakati mpira unapigwa hapo.
hapo? Sawa eh?
Na waangalia hao wawili ambao hiyo hapo.
Nani yuko kwenye nafasi ya kucheza huo mpira?
Mchezaji wa Mwadui yupo kwenye nafasi ya kucheza mpira, ndio anauangalia.
Mwenye jezi nyeupe, sawa eh?
Na mpaka hapo alikuwa anaupokea kwenye kifua ili aumiliki.
Anafanyaje?
Na huyu mwingine, kwa sababu nikukumbushe kitu, huo mpira ni wa juu.
Ndio.
Ingawa yeye yupo kwenye nafasi ya kupokea mpira pia wa juu, lakini ameamua kupokea kwa kifua. Huyu mwingine ukianza kuangalia ni kama yeye alikuwa anataka kupiga kichwa. Mwangalie hapo vizuri.
Wa nyuma.
Yeye wa nyuma alikuwa anataka kupiga kichwa.
Sawa.
Hiyo umeona? Kwa wakati anahangaika kupiga kichwa.
Hebu ngoja tu iplay hiyo. Sawa eh?
Sawa.
Sasa hapa ndio kuna picha naipata.
Akumkumbatia au aha.
Hapa kuna picha naipata.
Kama unataka kunivuta hivi kwenye tukio.
Kuna nini hapo mgongoni kwa mchezaji wa Mwadui?
Mchezaji wa JKT Tanzania alikuwa anamsukuma, tafsiri hiyo.
Alikuwa anafanyaje?
Anamsukuma, yani mikono
Ili alikuwa anatumia mkono wake kumuondoa mchezaji wa Mwadui ili yeye aweze kucheza ule mpira.
ili anufaike na mpira huo.
Na siku zote tunasema foul, tunatizama aliyekuwa kwenye nafasi ya kucheza ule mpira na aliyekuwa hayuko kwenye nafasi ya kucheza mpira, kisha kunatokea nini kati yao wawili mpaka mmoja wapo anafanyikiwa kucheza ule mpira. Kwa hiyo hapa it is clear kwamba aliyetakiwa kucheza huu mpira ni mchezaji wa Mwadui, lakini captain wa JKT alitumia mkono kumwondoa. Sasa hii kama sikosei, mwamuzi anaitwa Baraka Yusuf kama sikosei, unasikia? Nimpe hongera yake kwamba licha ya kutoa penalty kipindi cha kwanza, sawa, aliweza kutoa penalty. Mara nyingi mwamuzi ana bana nilishawapa penalty tena, alafu nije niwape tena penalty ambayo inakuja kuwa goli la kusawazisha kama wangelipata, au sivyo? Kama wangepata hii penalty isingekuwa sahihi.
Kwa hiyo ilikuwa ni penalty halali licha ya kwamba walikosa hiyo penalty.
Yes,
Kwa hiyo alifanya kazi yake vile ambavyo inahitajika.
goalkeeper alifanya kazi yake, alifanya kazi yake.
Tukio lingine pia kuna masuala ya penalty pia kwa upande wa Mwadui. Hayo ni matukio ya penalty kwa kiasi kikubwa. Na mchezo ulikuwa na pressure kubwa, ndio maana makosa kama alikuwa anajitokeza, si ndivyo? Au mwamuzi alikuwa makini zaidi kwenye matukio.
Nisaidie wewe hii sasa.
Hii mpira unapigwa, hiyo hapo. Nani ana win pale?
Huyu ni Kigi Makasi.
Mpaka mpira unatoka hapo, yoyote alikuwa na uwezo wa kucheza. Ila mchezaji wa JKT naona baada ya kucheza mpira akaenda kucheza mguu. Yaani badala ya kucheza mpira sasa alienda kucheza mguu kwenye mpira ambao kiukweli mwanzoni ilikuwa kila mmoja anaweza akaupata ule mpira. Lakini baadaye mchezaji wa JKT akacheza mguu wa mchezaji wa Mwadui. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni foul. Kwani ilikuwa kwa nani? Ilikuwa nje ndani. Sasa kujua kwamba ni nje au ndani.
Sasa mimi hapo ndo kwenye ligi yangu.
Nje, kujua nje ama ndani ndio inabidi tuangalie vizuri.
Hii ndani nje, hii ndani nje.
Kwani kama ikiwa online watu wanafunika.
Ehe.
Si ndio? Ikiwa juu ya mstari watu linapaswa kuwa tuta.
Ikiwa juu ya mstari kama hapo.
Ama hiyo iko juu ya mstari pale, si ndio?
Kwa nini unakuwa juu ya mstari? Kwa nini umekuwa juu ya mstari?
Kwa nini? Wewe ndio unijibu hilo.
Kwa nini unasema kwamba upo juu ya mstari?
Kwa unajua kwa kile ambacho mimi nakitazama naona mpira bado uko juu ya mstari kama hapo.
Kwa muono wako.
Aha. Au kuna namna nyingine?
Unajua unapotaka kuhukumu vitu kama hivi, kuna mambo mengi sana unatakiwa utazame. Mguu ambao uko upande wa nje ya 18 ni mguu wa kulia wa kushoto wa Kigi Makasi?
Mguu wa kushoto.
Mguu ndio upo nje ambao ulitakiwa kuwa nje ya 18.
Kushoto. Si hapo ndio naona Ama mimi sioni vizuri.
Kaka, huu ni mguu wa kulia.
Wa Kigi. Okay, sawa.
Sawa? Mguu huu hapa unavyoonekana,
Uko kwenye mstari.
kwa sababu unaona choka, au sio? Ina maana mguu wake wa kulia upo juu ya mstari, huu wa kushoto umeenda kumblock.
Sasa kazi mimi unanichanganya.
Kivipi?
Kinachoangaliwa ni kitu gani hasa hapo?
Nataka nithibitishe kwamba hii foul imefanyika ndani ya box.
Unaangaliwa
Hii foul ipo ndani ya box, kwa sababu kama mguu wa kulia wa Kigi Makasi ulikuwa juu ya mstari wa penalty box, mguu wa kushoto naturally unakuwa ndani, kwa circumstance hii ambayo huyu mshambuliaji alikuwa anaenda kuupiga huo mpira.
Ndani.
Sawa? Unaona contact hii hapa?
Sawa.
No doubt kwamba contact ipo. Kigi hakucheza mpira.
Mgusa mguu.
Hii mwamuzi alitoa direct free kick nje ya 18. Alitoa direct free kick nje ya 18. Sasa ngoja tujitosheleze kitu kimoja.
Sawa.
Unaona position yake?
Aha.
Ngoja niipeleke kidogo. Hii tukio hii ipo ndani kabisa. Mpira upo ndani ya 18 kabisa, haina shaka. Mstari huu hapo unaonekana, mpira ulipo unaonekana, au sivyo?
Au kwa sababu ilikuwa
Lakini kilichomsababisha mwamuzi labda hii ana eyesight nzuri tu hapa.
Line 2 vipi?
Lakini line 2 ndiye aliyetakiwa kumsaidia mwamuzi wake kwamba bwana hii foul. Alafu kwa nini kaweka indirect free kick? Unajua indirect free kick ni kwa dangerous play.
Nataka nikuulize.
Unaona line 2 wala hakushughulika kumuonyesha mwamuzi kwamba
Kuna tukio ambalo sio unajua kazi mpaka anapo, hebu irudishe kidogo kwa nyuma hapo, mpaka foul inapofanyika mchezaji anataka kuanguka hivi. Mpaka hapo okay, mpaka hapo mpira.
hapo
Yes. Umeona hapo ndo mpira unaonekana vizuri na hiyo foul wakati inafanyika. Sasa mimi nilikuwa nakuuliza kazi hapo hapo, usiende mbali, hapo hapo. Tulia hapo hapo.
nataka huo mpira uwe
Hapo hapo ulipoacha usitoe. Nataka nije hapo. Nataka uniambie. Mpira upo ndani. Sio tunasema kwamba tunaangalia aliyechezewa foul, kachezewa eneo gani hasa, ambaye ni mchezaji.
Ndio, exactly, ndio
Si ndivyo eh? Sasa mimi naona mpira uko ndani. Hapa foul ilikuwa ishafanyika.
hapa foul tayari, foul ishafanyika
Eh? I play kidogo. Maana nahisi kama ulikuja mguu. Kwa hapo foul ilikuwa kwa hapo foul ilikuwa fanyika.
hapa tayari, foul ilishafanyika,
Kwa
foul imefanyika hapa,
okay. Aha. Hiyo hapo.
umeona? Yaani mpaka hapa
Mpaka ilikuwa kwenye online. Umeona?
bado yuko juu ya mstari hapo. Hapa ndio foul imefanyika, alikuwa juu ya mstari. Kwa hiyo yani hii kama ilikuwa juu ya mstari, ikiwa foul imefanyika juu ya mstari, unasikia Gilbert, foul kama imefanyika juu ya mstari ina maana ni eneo la penalty box.
Yaani kitu Sawa. Sawa.
Mstari ni eneo la penalty.
La penalty box.
Kwa hiyo hii ilitakiwa kuwa penalty ya tatu ambayo Mwadui alitakiwa kuipata.
Inawezekana mwamuzi alitafsiri mchezaji wa Mwadui alifanyiwa kwa sababu alikuwa katika eneo la nje, alifanyiwa alichezewa foul eneo la nje, baadaye akaruka ndani ya box.
Exactly. Yani alichohukumu bila shaka mwamuzi ni huu mguu ulikuwa nje.
Nje.
Kwa hiyo akamwona kwamba mchezaji alikuwa nje. Unajua hii action ya njoo Gilbert. Hii action ya kupiga mpira ni tukio la mara moja tu.
Yes. Haraka sana. Yes. Tukio la haraka, yani sekunde tukio ishatokea.
Sawa, ni tukio la mara moja tu. Sekunde ni kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema haya sasa ndio makosa ya kibinadamu.
Ya kibinadamu, ya.
Yeah.
Nakubaliana na wewe.
Though hakutakiwa hata kuitoa indirect free kick, ilitakiwa kwa Direct free kick kwa sababu body contact ipo. Mguu wa nani wa Kigi ulimgusa mshambuliaji wa JKT.
Okay, bila shaka Bila shaka mtazamaji ambaye unaendelea kutazama Kipyenga cha Mwisho, matukio hayo na unaendelea kunufaika zaidi.
I mean wa Mwadui.
Matukio mengi yalikuwa ya penalty tumeyajadili, lakini sasa tuangalie tukio lingine ambayo ni la masuala ya kuotea, offside, moja kati ya sheria ambayo imekuwa mpaka sasa endelea kuzungumzwa zaidi, kwa na VAR kusaidia baadhi ya matukio yakiwemo ya offside, lakini tuangalie tukio hili hapa. Je, ilikuwa offside ama la? Mpira unapigwa, unataka kuwawekea alama wakati mpira unapigwa. Haya, sawa.
Sawa. Mpigaji wa mpira namba 1.
Sawa.
Sawa. Mfungaji wa hiyo goli namba 2, jezi namba 35.
Sawa.
Sawa. Katikati kuna mchezaji mwingine jezi namba 40. Pembeni mchezaji wa 4 jezi namba 5, alafu kuna jezi namba 47 mchezaji wa 5. Hao wote ni wachezaji wa timu inayoshambulia. Tuje kwa timu inayozuia.
Goalkeeper moja.
Sawa? Ambaye haonekani hapo.
Sawa. Sawa, mbili.
Wa pili. Sawa. 3, 4, 5, 6. Hao wote wachezaji wa timu inayozuia. Sheria ya offside inatuambia nini? Mchezaji atahukumiwa kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea pindi atakapokuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani. Sasa hapa wapinzani ni timu gani?
Wapinzani ni JKT.
Ni JKT. Kwa nini wa JKT wanakuwa wapinzani? Kwa sababu wanaomiliki mpira ni Mwadui.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo Mwadui ndio washambuliaji. JKT wanakuwa wapinzani. Sawa. Turudi kwenye sheria. Wanasema mchezaji atakapokuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko aidha wapinzani wawili au mpira. Sawa.
Sawa.
Sasa mpira hapa haupo. Mpira upo kwa mchezaji wa kwanza wa timu inayoshambulia. Sawa. Kwa hiyo mpira hapo umeondoka. Je, wapinzani wawili wapo wa timu ya JKT? Goalkeeper pamoja na beki wake jezi namba 2 huyo hapa. Sawa. Kwa hiyo hao wawili wanasababisha jezi namba 35 anakuwa onside. Kwa nini? Kwa sababu anao wapinzani wawili mbele yake yeye. Kwa hiyo hayuko kwenye nafasi ya kuotea wakati mpira ulipokuwa Unatoka.
unatoka.
Sasa tuangalie kinachofuata.
Mpira unatoka huo hapo.
Sawa. Kwa nini amehukumiwa offside? Turudi hapa. Wakati mpira ulipokuwa unatoka, angalia position ya mwamuzi msaidizi namba 2.
Weka position sahihi aliyotakiwa kuwa. Yes.
Alitakiwa kuwa hapo kwenye namba 2. Ndio angeweza kumwona huyu mchezaji hayupo kwenye, mchezaji wa Mwadui hayupo kwenye nafasi ya kuotea, lakini kutokana na poor position yake hakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuona kwamba.
Kwa hiyo tumalize tu kwa kusema kwamba hilo lilipaswa kuwa goli halali.
Ni goli.
Kwa dakika ni goli tu. Kwa dakika moja ambayo kabla ya kuelekea break, tuangalie penalty ya JKT ambayo walikuwa wanailalamikia.
Ndio.
Wow.
Twende hapo.
Walikuwa wanasema
Imebakia dakika moja tu.
muda unakimbia.
Haya bwana.
Hiyo hapo. Hiyo hapo naona Lianga ana shoot. Na huo
Kuna mkono umetanuka?
sasa hapa itabidi unipe leo tafsiri nyingine kuhusiana na mkono.
Kutanuka.
Kwa sababu pia kainua mkono wake akawa anaficha sura. Namuona hapo mchezaji wa Mwadui.
Huko amempa mgongo. Sawa.
Kubaliana na wewe.
Huo mpira umeenda mgongoni.
Tap huyo hapo, umeona hii huyo hapo. Ulivyopigwa ndo kaanza kugeuka na yeye. Kwa hiyo labda utuambie mkono unahesabiwa kuanzia wapi na kutanuka kwake bega au haliwezi kutanuka
Unatanuaje bega?
eh? Ndio tuambie.
Hapa hii itanisaidia, yes.
Hiyo hapo. Huo mkono huo kauficha. Kaupo mgongo huo hapo. Hapo.
Wewe hujaenda mkononi hiyo. Hapa si bega.
Haujaenda mkononi. Bega.
Hii si bega. Hujaenda mkononi. Alafu hajatanua mikono yake. Hajafanya size ya mwili kuwa mkubwa.
Kwani kutanua mkono unatakiwa ufanyaje? Kwa sababu kuna hapa.
Kunanua mkono, yani kuanzia hapa, hii ni natural position.
Aha. Sawa, twende.
Sawa eh? Kuanzia hapa kwenda huku.
Aha. Sawa.
Hii yote tuna tanua mkono.
Mkono. Kwa hapa sio kutanua mkono.
Lakini ngoja. Hapa si ndani ya nani?
Eh?
Hapa.
Hapa sio kutanua mkono.
Hapa. Hapana. Hii hapana.
Kuna mpira unakuja uone unaofuata unajikinga kama tulivyoona penalty ya kwanza.
Hapa. Hujaongeza size ya mwili wako hapa.
Lakini kwani natural position ya mkono ndio unatakiwa uwe hivyo?
Kuna, hebu ngoja. Yes, hapa ipo sawa. Hapa usawa wa mwili wako.
Kwa hapa ukifanya hivi mpira ukigonga sio penalty.
Hapa, hapa. No. Kwa nini? Unasikia? Kwa nini hapa inakuwa sio penalty? Kwa sababu sheria ya handball inasema mikono yako inatumika kukuza size ya mwili wako. Hapa mimi nimekuza, lakini nikifanya hivi hapa nimekuza.
Yeah, inaweza kaa. Kazi sikia tuwaeleze watazamaji vizuri wakati tunaenda break, ndio?
Njoo.
Twende. Aha. Twende kama unarushia hivi.
Hapo hamna kitu.
Hapa hamna kitu. Twende nyingine. Aha.
Sawa.
Haya. Kazi huko huko unakopeleka siku.
Nilitaka upeleke mkono juu. Unasikia? Nataka upeleke mkono juu.
Sasa hii natural position. Mimi nataka hapa ninayokuambia mimi.
Aha.
Hii hapa. Muona mpira ulipokuja kunigonga hapa wakati nimefanya hivi.
Yes. Hapo, haya ngoja.
Hii ni nini?
Hapo, hebu kaa tena, kaa tena.
Aha. Hii hapa. Mtu kanipiga kaja.
Hapa size ya mwili umeongezeka.
Aha.
Hapa sio kwenye mwili.
Kwa hapa hii boxing vitasa hii.
Sasa hii sio, hatuko kwenye boxing hapa. Tusichanganye fani ya boxing na kwenye nani hii, kwenye football. Kwenye mkono, mkono ukiongezeka kidogo kwenye size ya mwili wako unahukumiwa.
Kwa mfano. Kwa mfano mimi nimeweka hapa, njoo na huo mpira.
Unasikia?
Ndio umekuja hapa, si nimeweka hapa. Kwa wakati unakuja hivi na mimi nikamove mkono.
Hapa ukaucheza.
Nikauze.
Yes. Hapa umeongeza size.
Hapo nimeongeza hizi.
Mimi nazungumzia hapa, hapa.
Hapa.
Unasikia?
Kwamba hapa ukija wenyewe mpira umeufuata mkono.
Hapa no. Kwa sababu bado hujaongeza size. Yaani ni eneo ndogo sana kutoka hapa mpaka hapa. Ni eneo ndogo tu. Ukitanua kidogo tu tayari umeshaingia kwenye, yeah.
Twende kwenye break fupi, tutarejea kwa ajili ya kuendelea na matukio mengine ya kimichezo hapa kwenye Kipyenga cha Mwisho. Karibu tena baada ya mapumziko mafupi, tunaendelea kwenye Kipyenga cha Mwisho. Hapa tunajadili masuala mbalimbali au matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza kwenye michezo. Tumeanza kwa kuangalia mchezo kati ya JKT Tanzania dhidi ya Mwadui, lakini kwa sasa tunaangalia moja kati ya mchezo ambao ulikuwa na pressure kubwa sana, Young Africans vinara wa ligi wakipambana na KMC, hawa wote kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Pia kwa kuna matukio ya kuyajadili, lakini mimi ni Gilbert Johannes, nipo na Osman Kazi, mwamuzi wa zamani mwenye beji ya FIFA, na yuko hapa kutupa elimu yake kuhusiana na matukio Ya kimichezo, hasa hasa sheria za soka zile 17. Bwana, kwa kuna tukio hapa, Lamine Moro walikuwa vuta ni kuvute na Charles Ilanfya. Tunajua Ilanfya na spidi kwa kunivuta ni kuvute. Hebu tuzungumzie kuhusiana na hiyo bato yenyewe ya kimatukio.
Kabla hatujaanza kutazama matukio ambayo yalitokea, hebu kwanza tujaribu kuiangalia mechi ya Yanga dhidi ya KMC.
Sawa.
Ni aina gani ya mechi inayokuaga? Nakumbuka mechi ya nyumbani kwa KMC ilifanyika kule CCM Kirumba Mwanza, refari wa mchezo akiwa Ramadhan Kayoko, na ilitolewa penalty kwa foul aliyochezewa Michael Sarpong. Ile foul ukija kuitizama haina tofauti kubwa na foul aliyochezewa mchezaji wa Mwadui iliyopeleka kutolewa kwa penalty ya pili ambayo goalkeeper alidaka. Haina tofauti kubwa na hiyo tukio. Sasa kwa mentality ya ile mechi jinsi ilivyoisha, Yanga alishinda ile mechi goli 2-1. Goli la kusawazisha la Yanga likipatikana kwa njia ya penalty, mfungaji akiwa Tuisila Kisinda. Baadaye wakaja wakapata goli la pili. KMC walichukua ile mechi kama vile hawakuridhika na yale matokeo. Kwa hiyo kwa mentality ile wakaja wamejiandaa kukabiliana na Yanga kwa hali yoyote ile katika mechi hii hapa. Sasa timu inapoingia na mentality ya namna hiyo kwamba wanaenda kupambana, hawataki kuwa underdogs kwa mara ya pili, alafu Yanga one of the giants wa soka la Tanzania, naye ana pressure ya kwenye msimamo wa ligi jinsi Simba anavyomfuata kwa nyuma, anataka aendeleze rekodi yake nzuri ya kukaa pale kileleni. Mechi hiyo haiwezi ikawa ni mechi ya kawaida. Kwa hiyo mwamuzi wa mechi hii Nasra Mwinchui kutoka Pwani, kwanza nimpongeze. Hii mechi alichezesha kwa umakini mkubwa sana. Kuna watu walikuwa wanadai kwamba kwa nini alikuwa hatoi kadi mwanzoni, na kadi ya kwanza ya mchezo alienda akamwonyesha Lamine Moro. Yote hiyo hapa tunayo kwamba kwa nini Lamine Moro alionyeshwa kadi, nini kilichopeleka asitoe kadi kwa yale makosa mengine, yote tutayajadili hapa. Sasa ukija kuangalia position ambayo anacheza Martin Ilanfya,
Na Charles.
Charles Ilanfya, anaitwa Charles Martin Ilanfya, yeah, sawa.
Tushazoea Charles Ilanfya anatosha.
Alafu Lamine Moro, utategemea lazima kuna bato ambayo haitokuwa ya kawaida kati ya hawa watu wawili. Kuna faul zitachezwa, kuna ujanja ujanja utatumika na vitu kama hivyo. Sawa. Sasa nimetoa haya maelezo makusudi ili tutakapoenda kuyazungumzia hayo tuchukue kwanza rekodi ya hii mechi. Mechi ilikuwa ina ofa kitu gani? Mwamuzi anatakiwa aende nayo vipi?
Sawa.
Sawa.
Kwa unaangalia bato ya Charles na Lamine.
Yes.
Haya. Bwana hiyo wanalalamika sana hiyo. Hiyo hapo.
Samahani. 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 Hii dakika ya ngapi ya mchezo?
Dakika 23.
Dakika ya 23 ya mchezo, au sivyo?
23.
Hapa tayari shughuli ilishakuwa.
Damu ishachemka hapo.
Haya, tuendelee, tuangalie.
Nataka kusema nini kazi? Ni kweli nimeona mguu wa Chazi Ilanfya baada ya wakati anataka kukanyaga hapo, alikanyaga kwenye mguu wa Lamine Moro, beki wa Yanga. Kwa kile ninachokiona si tukio la kukusudia. Labda kama utatupa maelezo mengine kwa utaalamu wako wewe.
Picha hii ndio mimi nimeipenda zaidi. Hii hapa. Hapo mpaka hapo kuna faulu yoyote?
Mpaka hapo kuna foul
Hakuna faulu. Sawa. Macho ya Ilanfya yako wapi?
Kwenye mpira.
Huku akiwa anaruka. Sawa. Halafu mguu unakwenda wapi hapo?
Kumbuka pia wakati
Samahani, samahani. Nitakuwa
nataka nikukumbushe kitu hapo kazi. Kumbuka wakati anaruka pia Lamine Moro kwa sababu alikuwa yupo kwenye mwendo, kwa mwili wake ulikuwa unaendelea kumove.
ulikuwa unaendelea kwenda. Sawa. Asante kwa kuongeza hiyo. Mguu hapo umeenda wapi?
Umeenda mguuni kwa Lamine.
Hapa. Sasa hii tunasemaje? Violent conduct au serious foul play au tuchukue kwanza hizi mbili, serious foul play au violent conduct.
Mimi mpaka hapo sijaziona zote mbili. Labda wewe unipe leo elimu nyingine.
Haya, twende kwenye, kuna dangerous play hapo?
Hapana.
Hamna dangerous play.
Mimi kwa sababu utatusaidia na mwenyewe utanisaidia kwa sababu hakukuwa na kusudio.
Kuna aina ngapi za foul? Foul ziko za aina tatu.
Sawa.
Kuna careless foul, kuna reckless foul, kuna using excessive force. Ukija kwenye excessive force unazitoa tena, unaanza kutizama is it alikusudia au bahati mbaya. Sawa. Hapa serious mimi sioni, violent conduct hapa sioni.
Kama mimi tu. Pia.
Sasa zinabakia careless and reckless.
Sawa.
Sawa. Careless ni kwamba sikuwa
Tahadhari.
na tahadhari juu ya nafasi yako wewe.
Sawa.
Reckless ni kwamba nimekusudia nikuchezee foul, lakini sikutumia nguvu za ziada. Sasa tuanze upya hapa. Nani yuko kwenye nafasi ya kucheza mpira?
Lamine yuko mbele. Ila kwenye nafasi ya kucheza mpira, Lamine yuko mbele.
Eh?
Na ya kucheza mpira, ndio maana alianza kulala.
Lamine yuko kwenye nafasi ya kucheza mpira. Halafu Martin Ilanfya kuna kitu anakifanya mgongoni kwa Lamine, anampush. Sawa? Pushing kwenye football is, ngoja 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 Gilbert, nataka tukubaliane kwanza.
Hebu weka
Pushing kwenye football inaruhusiwa, lakini sasa tunakuja kuangalia pushing hiyo, is it a fair challenge or is it a foul challenge?
Sawa.
Sawa, ni fair challenge au foul challenge, au sivyo? Sasa alichokifanya Charles hapo, amemsukuma mgongoni, so it is a foul challenge.
Lakini ule sio mgongo, kwa sababu migongo tunaiona. Sababu mgongo unakuwaje?
Huyu hayupo kwenye, njoo njoo,
Yaani hapo hapo na mimi nataka nikuoneshe wakati unanitolea mfano, unaona mgongo wa Lamine huu hapa.
sikusukume, usio na wasiwasi, njoo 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 karibu yangu. Hii picha nimeshaiona.
Ushaiona eh?
Sawa. Sasa tunapozungumzia fair challenge ni hii hapa, ndio hiyo hapo, ndio hiyo, ndio hiyo, ni bega kwa bega,
Sawa. Hii hapa. Nakubali. Bega kwa bega. Ndio. Naiona hiyo. Kwa sababu kitu ambacho nakiona kutoka hapa, kwa sababu mpira ulikuwa, yani Lamine alikuwa tuseme, njoo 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 nikuonyeshe.
ana slide.
Tena tunawageukia tena hii. Hebu kukae huko. Lamine
Lamine ni mimi, wewe ni sasa hapa tu.
Umeona? Subiri kwanza, subiri. Si umeona? Yaani Lamine kwa sababu mpira ulikuwa unatokea huku, sawa? Kwa yeye alikuwa kwenye nafasi zaidi. Kwa hiyo ndio maana akaanza, ndio maana nguvu zilivyozidi aka slide.
Ya kucheza mpira. Ana slide. Anataka awahi kucheza mpira.
Hawahi kucheza. Ile ilikuwa ni fair challenge.
Sawa. Nauliza hivi Gilbert. Hii wewe, hii picha unavyoiona hii, eh? Hii picha njoo. Rudi. Ni hapa au ni hapa?
Hiyo hapo ambapo umeileta sasa hizi.
Hii. Na hii tayari inakuwa ni foul. Kwa nini? Kwa nini inakuwa foul? Kwa sababu bega kwa bega. Sasa hapa mimi siko begani kwako, mimi nipo wapi?
Sasa lakini si alikuwa kwenye move.
Sikatai. Sikatai. Alikuwa kwenye move. Na ndio maana foul zikawa categorized kwamba wakati gani itakuwa fair. Wakienda bega kwa bega bila kutumia nguvu ya ziada inakuwa ni fair challenge.
Yaani kwangu mimi hii jinsi ilivyokuwa.
Kwako wewe, sikiliza Gilbert, kwako wewe, sawa? Kwa walimu wangu walionifundisha mimi kazi ya urefarii ambayo mimi najaribu kukufundisha wewe, sawa? Lazima uelewe kitu moja kwamba Gilbert hapa mimi ni mwalimu wako wewe. Sasa ukimpinga mwalimu jinsi anavyokufundisha,
Osman, kazi ya ualimu utakuwa unawapa sana wanafunzi suspension. Nimegundua suspension tutapata sana.
kwa nini niwape suspension?
Kwa sababu hili tukio ninavyoliona inawezekana kuna hiyo foul, lakini tuelekeze vizuri. Tupe elimu vizuri.
Naomba urudi tena. Yeah, unajua hakuna kitu kizuri kama nani.
Au tunaomba hebu icheze hiyo clip ili pia kwa manufaa ya haya.
Subiri kwanza. Tutaicheza hiyo clip.
Icheze kwanza, icheze kwanza. Icheze kwanza mwalimu. Icheze. Ianzie, inarudi eh? Tuone hapa vizuri baada ya hapo. Uzuri wa Azam TV matukio kama haya kamera zetu huwa zinanasa kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo hapo.
Safi, safi. Very good. Very good.
Haya.
Hapo yuko mgongoni, yuko wapi? Martin Ilanfya.
Hapo yupo mgongoni.
Suspension inakuhusu haikuhusu? Kwa ubishi wako.
Kazi narudi.
Suspension inakuhusu haikuhusu kwa ubishi wako?
Mimi sio ubishi na ni mwanafunzi ambaye anataka kuelewa. Picha ulioniletea mara ya kwanza ilikuwa inaonyesha kitu cha sasa hivi. Ndio nakwambia Azam TV kuna faida. Wewe kwa nini ucheze nusu? Yaani hapo wewe itakiwa tuletee picha. Picha hii hapa kwamba hii picha sasa hizi sasa nimeona Chazi Ilanfya alitokea nyuma.
Kula, ongeza kula karoti. Ndio maana mimi kwa picha ile nilishaona kwamba Charles Ilanfya amemsukuma.
Play basi kwa manufaa ya mtu wa nyumbani aone hilo tukio.
Sawa? Sasa hapa hapa tutapata maelezo ya nani hii. Hapa katika jitihada hii unaipeleka kwenye reckless foul. Why reckless foul? Why unaipeleka kwenye reckless foul? Baada yeye kujua kwamba Lamine Moro yuko chini, sawa, alitakiwa kucontrol footsteps zake, lakini kazipeleka pale pale mguu.
Mguu umefuata.
Yeye
Mguu wa Lamine pia ulifuata wakati yeye anaendelea kukanyaga.
mguu wa Lamine hauwezi ukafuata kwa sababu ameshapoteza balance. Anajaribu kutafuta balance yake yeye sasa pale, unasikia? Anajaribu kutafuta balance yake yeye kwamba wapi atakuwa salama, lakini Martin, I mean Charles, yeye alikuwa amesimama, yuko kwenye balance zake. Lamine hayuko kwenye balance yake.
Chazi hajasimama, alikuwa anakimbia.
Ndio hiyo, yani he was turning, he was running, au sivyo? Alikuwa anakimbia, sawa. Ana balance yake, anaweza akasimama, anaweza akaenda sideways, anaweza akarudi nyuma, unasikia?
Yaani ukiwa unakimbia unaweza ukajiokoa ili usimkanyage mchezaji hapo. Kwa hiyo movement kwenye mpira ambao una kasi.
Huu mpira haukuwa na kasi. Naomba nikuthibitishie hiyo. Mpira huu haukuwa na kasi.
Usiweke kwenye replay.
Sawa.
Usiweke kwenye slow mo.
Angalia. Angalia. Pasi ya kawaida. Hii ni pasi ya kawaida. Ni sana hii hapa. Unaona? Ni sana mimi nimekupigia. Hii mpira unasema una kasi.
Wanaokuja kukaba walikuwa kwenye speed ya kufuata mpira.
Mmoja alikuwa kwenye speed ya kumfuata mpira, mwingine alikuwa kwenye labda nikusaidie kwa kukuambia hivi.
Kwangu.
Intention ya Ya Ilanfya haikuwa kwenda kucheza mpira. Intention ya Ilanfya ni imethibitika kwamba yeye alimchezea foul Lamine Moro akamdondosha. Hakuwa kwenye nafasi ya kucheza mpira, hakwenda kucheza mpira. Ameishia kumsukuma nani? Lamine Moro. Na baada ya kumsukuma Lamine Moro, kilichofuata akaenda akamkanyaga.
Tuende kwenye adhabu.
Sawa. Sasa hata kama Lamine alikuwa kwenye motion, kitendo cha kwanza cha kumsukuma, cha pili kuja kumkanyaga, zote hizi tunazichukua kwamba intention ya Ilanfya ilikuwa ni kumchezea foul, yellow card kwa hii hapa, not red card.
Foul. Na yellow card ilitoka?
Haikutoka.
Haikutoka.
Haikutoka. Yellow card haikutoka hapa.
Na mimi ndio maana nilikuwa nasema kwa sababu mpira ulikuwa kwenye pressure ya juu sana, tukio lenyewe namna ilivyokuwa ilikuwa ni tukio la haraka. Tuangalie tukio lingine ambalo lilikuwa ni la offside kwenye mchezo huo huo. Sasa hiyo ni clear.
Very clear offside.
Hiyo clear offside.
Sawa. But it was a mwamuzi msaidizi huyu Sudilila. Nini kinamfanya anaweza kukamata hii offside vizuri?
Ingawa alikuwa mbali kwenye position, lakini alikuwa sahihi kwa sababu alikuwa na defender wa mwisho wa Yanga.
Subiri.
Umeona?
Alikuwa yeye alikuwa sambamba na alikuwa kwenye mstari wana, kwa hiyo alimwona Kabunda akiwa amezidi, aliweza kumnani, aliweza kumkamata vizuri kabisa.
Alikuwa karibia na defender wa mwisho mbele. Kumnasa kwenye offside.
Kwa hiyo heko kwake.
Sawa. Sawa, tukio lingine lilikuwa ni la yellow card kwa Lamine.
Sasa sorry, ngoja tuanze hapa.
Tuanzie wapi tena?
Naomba nianzie katika hii ya Lamine na Ilanfya.
Kwenye ipi hiyo?
Tukio ilikuwa dakika ngapi?
23.
23. Sawa. Haya, tuje kadi ya njano ya Lamine Moro. Nini kilichotokea?
Sawa.
Dakika ya
27.
baada ya dakika ngapi?
4 tu.
Baada ya dakika 4 ya kutokea kukanyagwa huko. Mentality ya Lamine Moro inahama sasa. Mentality ya Lamine Moro inahama kwamba mwamuzi hanilindi mimi. Kwa nini hakumuonyesha kadi Ilanfya? Sawa. Hiyo ni nature. Najua hapo unatafuta swali la kunipinga. Nataka nikufahamishe kitu moja. Hawa watu mimi nimeishi nao uwanjani kwa kipindi cha miaka 18. Hawa nimeishi nao uwanjani 18 years.
Sawa.
Kwa hiyo nawajua vizuri mchezaji wapi anataka kufanya nini, nani anataka kufanya nini, nani anataka kufanya nini. Sawa. Sasa angalia anachokifanya Lamine. Hichi alichokifanya Lamine Moro, mwamuzi amesoma kwamba huyu kwa sababu alichezewa faul kule, au sivyo? Kaja kamlipiza kwa Mvuyekure, au sivyo?
Mvuyekure.
So hakuwa na, ndio maana unaona Lamine anamlalamikia bana, ya kwanza moja kwa moja unaenda kunionyesha kadi, lakini mwamuzi alisoma kwamba Lamine amecheza hii foul.
Lakini hii ni yellow card.
Sikatai. Ile ya kule ilikuwa yellow card, haikuwa yellow card
Mimi kwangu mimi nisema mpira ulikuwa kwenye pressure. Ndio maana mwamuzi ilikuwa ni ngumu sana
ile ya kule. Yaani wewe mpaka sasa hivi ile unaichukulia kwamba ni jambo ambalo haikustahili kadi.
Hii mimi mtihani hapo nilikuwa nimefeli.
Wewe utatoa kadi mpaka mchezaji avunjike mguu.
Lakini nataka kwenye hoja yako hiyo ambayo
Gilbert, wewe utatoa kadi mpaka mchezaji avunjike mguu.
kuna hoja ambayo umeizungumza hapo kazi inanipa kidogo ukakasi kiukweli. Kwamba Lamine baada ya kutolindwa na mwamuzi kwa akaenda kufanya hiyo reaction kwa Mvuyekure.
Kalipiza. Yes, kalipiza, no doubt.
Bina tunashuhudia wachezaji kwenye Bundes wakina Lewandowski wanafanyiwa hizo subiri kwanza.
Kalipiza. Brother, unawazungumzia wachezaji wa kaliba ipi?
Subiri kwanza kazi.
Tunawafananisha na nani?
Subiri basi kwanza kazi. Mbona haraka? Tulia kwanza hivyo hivyo. Mchezaji kama mchezaji kwanza unaelezwa kwa sababu foul kuchezewa ni kitu cha kawaida. Kwa mfano, Lamine Moro kwa foul ambao amecheza ni Kwanza moja, kadi ya njano si nzuri kwa upande wake. Ikitokea amepata tena kadi ya njano nyingine inakuwaje kwenye michezo ambayo inafuata?
Mchezaji yupi?
Lamine nazungumzia kwa kadi ambayo ameipata. Kwa kama alikuwa na hiyo mentality, alikuwa na Lamine, kama alikuwa na hiyo mentality ya kwenda kulipa kisasi mwamuzi aende kumlinda kwa dakika ya 47, na umesema wachezaji wetu tunaishi nao kwa namna hiyo ndivyo walivyo, basi kuna shida.
Nani unamzungumzia? Ngoja, nani unamzungumzia? Sio dakika ya 47. Hii ni tukio lingine.
Dakika 20 na ngapi ilikuwa? Dakika 27.
Dakika ya 27.
Dakika 27.
Hapa mimi nimechukua matukio ya nani? Nimechukua matukio ya foul aliyocheza nani?
Tena ni dakika 27. Tena huku ndo mbaya, dakika 27 hata kama kwenda kuigharimu timu, kama kweli ndio hali iko hivyo basi kuna shida.
Yes, yes. Ndio. Ndio. Ndio maana nimekwambia unachukua mfano wa wachezaji wa kaliba ipi against mchezaji wa kaliba ipi. Sawa? Sisi bado, yani wachezaji wetu sisi sio class ya wachezaji wa nani.
Na Lamine kwa kile kitu ambacho alikuwa anakifanya pale kama kapteni, mbona ukizungumzi alivyokuwa anamlalamikia, anaonyesha hali hiyo kwa mwamuzi?
Ndio maana nimekuambiaje? Nimesema hapa, labda wewe ulikuwa huja concentrate.
Umezungumzia tu kwamba alikuwa analalamika.
Nimesemaje? Kwamba faul ya kwanza tu unaenda kunionyesha kadi. Sawa? Kwa hiyo kitendo hicho tayari, yani yeye hakuwa kwenye hali yake, kwa sababu nimetoa mfano wa mechi iliyochezwa Mwanza, halafu inakuja huko tension ya hii mechi. Gilbert, labda nikusaidie jambo moja. Unasikia? Mwamuzi anapopangiwa mechi kwenda kuchezesha mechi, kuna vitu vingi ana study kwenye ile mechi. Usimuone Mwinchui kwamba aliingia tu kichwa kichwa kwenda kuchezesha hii mechi. Alichukua rekodi ya mechi iliyopita, ile mechi ilikuwa na vitu gani, akaja aka apply ujuzi wake, uwezo wake kwenye hii mechi. Na alishaona kwamba mechi hii mwanzoni mimi sitotumia kadi. Aliingia na approach hiyo, naamini kabisa kwamba hii mechi nitakuwa mkali, nitakuwa mkali. Na ndio maana utaona kama ulibahatika kuona hii mechi, mara nyingi alikuwa anaenda anamwambia sitaki huu mchezo, anamwonyesha sitaki mchezo, hakutaka kutumia kadi. Lakini inapokuja mchezaji anaanza kulipiza kisasi, hapo sasa mchezo unataka utoke mkononi, hapo lazima utumie kadi kuonyesha kwamba masuala ya kulipizana sitaki, tuchezeni mpira. Ikitokea foul nitaihukumu foul, sio msinilazimishe kutoa kadi.
Kwa ili tukio kazi wewe unalitetea kwa Lamine au unamlalamikia maamuzi?
No, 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 it's a very wrong. Ndio maana na hapa namtetea nani? Nasra Mwinchui, kwamba he was right kutoa kadi kwa Lamine Moro kwa sababu amekuja kulipiza tukio ambalo alifanyiwa yeye dakika ya 24 ya mchezo. Kwa hiyo hapa Nasra Mwinchui alikuwa sahihi kabisa kutoa kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Sasa angalia, kuna tukio lingine hapa hapa, ngoja nikimbize twende kwenye ile tukio ya dakika ya 40 na
Yaani ndio Lamine anaenda kufanya mbele ya mwamuzi.
haya, hii hapa. Sorry, no, no, no. Hii ni clip tu iliongezeka, lakini yeah.
Ni clip ndefu kwa namna yake.
Nadhani kwamba kuna tukio lingine Lamine lilikuwepo hapa kwa yeah, tuhame.
Kwa tuende kwenye tukio lingine sasa. Tuende kwenye tukio la goli la Yanga dhidi ya KMC. Mbona hivi sasa? Ongea, ukifanya hivi hatuelewi.
Kuna follower mmoja wangu kwenye page yangu ya Instagram, Osman Kazi 1, anaitwa Tausi Ndege Mwanana. Tausi Ndege Mwanana ni mtu ambaye ana comment sana kwenye page yangu.
Sawa.
Alihoji goli la kusawazisha ya Yanga vipi, kuna foul gani? Sasa hii jibu utatoa wewe Gilbert, wewe ndio utakayetoa jibu. Hapa kuna foul.
Faulo ipo.
Nani kachezewa foul?
Kachezewa Fisto Abdurazak.
Foul gani kachezewa?
Hapana. Hamna faulo.
Hamna foul eh?
Hamna faulo.
Hakuna foul.
Sijaiona, yani labda unirudishie tena picha nione. Hiyo hapo. Huo. Kuna foul.
Kuna foul gani?
Kuna foul kwa sababu mchezaji wa KMC aliacha kucheza mpira akapeleka mwili. Alienda kublock, Na aliblock njia.
Umeona eh?
Aliacha kucheza mpira akaenda kudili na mwili.
Sasa foul, ngoja nije kwako sasa hivi.
Mwanafunzi huwa anaelewa elewa wakati mwingine. Aha.
Mechi ya mpira wa miguu ni pambano langu mimi.
Sogea kwa hapo sasa. Aha.
Vipi?
Twende nielekeze sasa.
Sikuelewi.
Si ndio nataka unielekeze vizuri.
Unasikia? Mechi ya mpira wa miguu ni pambano la Osman Kazi versus Gilbert Johannes katika kuwania mpira.
Sawa.
Yeyote kati yetu akifanya jambo lolote la kumfanya mwenzake asifike kwenye mpira wa miguu kwa kuvunja sheria,
Kuvunja sheria,
atahukumiwa. Narudi hapa.
Unarudi, twende sasa.
Sawa? Nani yuko kwenye nafasi ya kucheza mpira zaidi?
Kwa engo hapo ni Fisto.
Kwa sababu yuko mbele ya defender wa KMC.
Uko upande wa yes.
Sawa? Mpaka hapo.
Mpaka hapo. Mpaka hapo yeye still alikuwa na uwezo wa kuendelea kuupata ule mpira.
Sawa. Anachokifanya beki wa KMC hapa ni nini?
Ni kuja kublock, alikuja kublock njia badala ya kucheza mpira.
Anatafuta njia ya kuwahi ule mpira. Hajaja kublock njia. Amekuja anaruka hapo ulipo, unaona anaruka kwenda kucheza mpira.
Ukienda mbele kidogo kazi utaona kitu ninachokiongea.
Najua mimi nataka hapa kwanza.
Sawa.
Sawa. Hapa yeye anaruka kutaka kucheza ule mpira. But kwenye kuruka kwake haendi tena kwenye mpira. Kwa sababu na Fisto naye alikuwa anaugadi ule mpira. Hataki ubeki afike kwenye ule mpira. Na Fisto alikuwa kwenye nafasi ya kuucheza huo mpira. Kwa hiyo yeye ndio mwenye tunaomba advantage ya kumiliki kwanza huo mpira. Sasa kilichotokea, mpira umepita, huyo defender amedondoka chini, amemsababisha Fisto anapoteza balance. Amefanyaje? Amepoteza balance na defender mwingine wa KMC anafanyikiwa kufika kwenye mpira, anautoa, anaucheza ule mpira. Sawa. So kilichohukumiwa hapa ni kitendo cha huyu defender kumpotezea timing. Kumpotezea
Timing.
Fisto kwenda kucheza ule mpira. Sawa? Hakuweza kwenda kucheza ule mpira. Kama hakuweza kwenda kucheza mpira, ndicho alichokihukumu Nasra Mwinchui kwamba alienda kucheza mpira ni mtu tofauti na wale ambao walikuwa wanauania huo mpira, na mmoja amesababisha huyu mwingine kushindwa kucheza huo mpira bila yeye kuucheza ule mpira. Ndio maana Mwinchui hapa akahukumu foul. This is a very technical foul. Very technical foul. Lakini because Mwinchui is an experienced referee, mmoja kati ya mechi bora kabisa ambayo ameichezesha kwangu mimi, hii ni moja ya mechi nzuri kabisa. Nasra ameichezesha, heko kwake, hongera kwake, ngoja nimpigie makofi. Kwa tension ya hii mechi jinsi ilivyo, alienda nayo vizuri. Sasa foul hii unaona Mwaikenda anamlalamikia. Umeona? Yeah, tena hii picha nzuri. Hapa tuna picha nzuri kabisa. Unamwona kabisa? Unaona hapa wanakimbizana.
Unaona? Mwaikenda ameingia mbele ya Fisto, ana block asiweze kwenda kucheza mpira. Kwa hiyo hii foul ilikuwa ni foul sahihi kabisa kuweza kutolewa na ikaenda kuzaa goli lililofunga. Anaitwa nani huyo? Anaitwa nani?
Nani? Yakuba Sonyi.
Anaitwa?
Yakuba Sonyi. Go!
Nilijua utasema Sogni.
Au sio? Basi unajua kwamba tuna jambo zito hapa kwenye Kipyenga eh? Kutokana na muda pia umekimbia. Aha. Sasa kwa sababu tukio la mwisho la Kabaye red card na mimi pia natakiwa nipewe red card tu, hebu fanya utaratibu wa kutoa utambulisho wakati unataka kumalizia hilo tukio lako. Hebu alika basi, wake muda wenyewe nao unatukimbia. Tuna tukio la kitaifa jamani.
Jamani, kama mnavyojua Kipenga cha Mwisho imekuwa na mahost wengi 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 wengi. Ahmed Ali, Hassan Ahmed, Gilbert Johannes. Lakini kuna jina moja, kuna surprise leo tunataka tuwape hapa kwenye Kipenga. Yupo?
Eh?
Yupo?
Hey, namtafuta, yuko wapi?
Eh?
Yuko wapi?
Haonekani?
Eh? Bwana, surprise kubwa sana. Yuko wapi kwanza? Anyway, wakati unafanya, hebu malizia kwanza ya red card. Alafu tutawaambia wananchi.
Kilichotokea.
Okay, hebu tuendelee na hilo kwanza, hilo tukio.
Hii kadi ya njano sio kadi ya njano?
Hiyo ni kadi.
Kadi sio kadi.
Kadi. Kadi, yani hiyo ni kadi ya njano na ilistahili kuwa red card kwa sababu ya Osman. Sikia kazi hiyo ilikuwa ni clear red card, yani kadi ya silikuwa njano ya pili, si ndio? Akastahili kupewa. Sawa, tuende kwenye surprise, tuwaambie tu wananchi, afu baada ya hapo wiki ijayo wategemee hapa kitu gani hasa.
Sheikh, sasa surprise tuliweka muda mrefu. Sawa?
Naam.
Lakini mwenye kipenga chake, mwanzilishi wa kipindi hichi aliyekuwa akinitoaga sana jasho, hatimaye amerudi leo. Musa Kawambwa jamani, Musa Kawambwa amerudi tena.
Wow.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Mr. Kipyenga cha Mwisho. Hapa hapa sasa, kwa hapa hivi.
Da.
Asante sana.
Bwana, si asiongee lolote lile. Tumwambie tu karibu. Inatosha na kutikisa kichwa. Karibu, karibu nyumbani bwana.
Karibu.
Shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana.
Karibu sana bwana.
Bwana Kipyenga sasa ngoja nitoe pasi bwana. Hebu tulie.
Unatoa pasi tena?
Narudisha au narudisha mpira au? Rudisha mpira.
Ah, wewe ulikuwa substitute.
Rudisha mpira kwa kipa. Bwana Musa,
Jamani, kama mnavyoona.
Musa, hii ndio meza yako. Achana, achana wewe.
Host wa Kipenga cha Mwisho Musa Kawambwa huyu hapa, huyu hapa, karudi tena, karudi tena, karudi tena. Karibu sana kaka.
Bwana, asante sana. Natumai unanisikia.
Huko sasa.
Okay, asanteni sana na nimefurahi kurudi nyumbani. Wanasema East and West.
Home is best. Home is always the best.
Kwa hiyo shukrani sana. Yeah, shukrani sana.
Bwana sasa mimi nawaacha. Utafunga kipindi. Afunga kipindi.
Afungaje sasa?
Bwana.
Wewe funga tu. Mwambie tumsaidie kufunga.
Anauliza vipi bwana?
Njoo kwanza, njoo kwanza kidogo.
Shida ni nini?
Njoo kwanza.
Tushakupa majukumu.
Mkabidhi basi, mkabidhi.
Mimi nishatoa pasi.
Unatakiwa wewe ndio ufunge. Mimi umenikaribisha, wewe funga kipindi.
Watazamaji, wiki au juma lijalo mtakuwa na Musa Kawambwa hapa.
Insha Allah.
Mtakuwa na Musa Kawambwa, na bila shaka kama ilivyo kawaida kwenye Kipyenga cha Mwisho, matukio yote Kazi amesema jasho linamtoka. Sasa mtu akumtoa jasho amerejea. Endelea kuitazama Azam TV kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea. Asante.